Bana, kuna wakati maishani mwako mambo yananyoka hadi unatamani kwamba nimshukuru vipi Mwenyezi Mungu kwa sababu amenyosha mambo yangu ndani ya huu mwaka yameenda vizuri. Sasa kwa upande wa mtu mzima Rayvanny mambo yake yamenyoka sana mwaka 2019, mambo yameenda poa kabisa. Mimi nataka nikusanue nikuoneshe ni vitu gani vimehappen juu ya Rayvanny ambavyo vinaonekana ni kama milango imefunguka katika muziki wake, au ni wakati sasa wa Rayvanny kutoboa kimataifa, kutokana kwamba hivi vitu vimeweza kuhappen na vinamfanya Rayvanny aje kuwa msanii wa kidunia sasa, si msanii tena wa Tanzania au msanii wa Mbeya kama ilivyokuwa mwanzoni. Bana, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Kama ni mgeni utaona maandishi yameandikwa subscribe hapo chini ni mekundu. Sasa wewe itabidi ubonyeze pale, ubonyeze na kialama cha kengele ili tukiwa tunaachia taarifa tu unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuruka nazo hewani, kwa sababu sisi tumekuwa ni watu wa kukupa update kila muda, kila mara pale ambapo zinakuwa zikitufikia mezani kwetu. Bana, kwanza ikumbukwe kabisa kwamba msanii Rayvanny alisainiwa na lebo ya WCB toka mwaka 2015 kuelekea mwaka 2016 pale ambapo Rayvanny alitokea katika record label ya Tip Top Connection. Tunakumbuka kabisa kwamba Tip Top Connection ni lebo ambayo ilikuwa ikifanya vizuri siku za nyuma, lakini ilivyokuja kuingia miaka 2011 Tip Top Connection iliweza kupoteza ule ubora wake kutokana kwamba wale wasanii wakali ambao ilikuwa imewasaini, tunaongelea kina Madia, kina Tundamani, akina Zedianto, akina Kasim Mganga, akina Keisha walikuwa tayari wameweza kuachana na kila mtu amechukua njia yake na kwenda kufanya mziki wao. Sasa Rayvanny ni kati ya wale wasanii ambao walisainiwa katika Tip Top Connection kipindi ambacho Tip Top Connection ni lebo ambayo tayari ilikuwa haifanyi vizuri hapa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo baada ya kuona hivyo, mtu mzima tayari ambaye pia ni CEO wa Tip Top Connection aliona si vizuri kijana Rayvanny abaki katika ile lebo ambayo tayari haifanyi vizuri, akaona amlete kwenye lebo kubwa Afrika ambayo inafahamika kama WCB Wasafi, na WCB Wasafi iko chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz. Rayvanny alikuwa ni msanii wa pili baada ya msanii Harmonize kusainiwa katika lebo ya WCB, na ikumbuke kabisa kwamba Rayvanny hapo siku za nyuma alikuwa akifahamika kama Raymond Mwakyusa, yani alikuwa anatumia jina la kiusanii kama Raymond, lakini baada ya kuachia nyimbo yake ya kwanza ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina la Kwetu, ambayo alimtumia video vixen mkubwa kwa sasa ambaye anafahamika kama Lini au wengi tunamfahamu kama Official Lini. Kwa hiyo iliweza kutengeneza milango mingi juu ya Rayvanny, na baada ya hapo Rayvanny hakufahamika tena kama Raymond baada ya kuachia hiyo nyimbo, kwa sababu watu walianza kuwa wanachanganya Raymond pamoja na Diamond. Kwa hiyo ikawa watangazaji wanapata shida kuweza kutaja haya majina, yani inaonekana kama vile wanaongea kitu kimoja, mara huku Diamond mara huku Raymond. Kwa hiyo Rayvanny akawa amepatiwa jina la Rayvanny alipokuja kuachia track yake ya pili. Kwa hiyo ile track ya kwanza aliachia akiwa anafahamika kama Raymond. Lakini this time around mwaka 2019 umekuwa ni mwaka mzuri kabisa kwa msanii Rayvanny, licha kwamba mwaka 2019 kuna vitu ambavyo vimemtokea Rayvanny ikiwepo show yake ambayo amefanya siku ya jana. Lakini turudi nyuma kidogo mwaka 2019 kabla sijakusanua ni kitu gani kimeweza kuhappen baada ya Rayvanny kufanya show yake mkoani Mbeya. Bana, Rayvanny ikumbuke kabisa kwamba ndo msanii pekee kutokea Tanzania na kutokea East Africa ambaye tayari alishawahi kuchukua tuzo ya BET. BET ni tuzo ambazo zinagawiwa Marekani na kituo fulani cha TV pamoja na radio, na hizi zimekuwa ni tuzo kubwa duniani kabisa. Sasa Rayvanny ni kati ya watu ambao wamewahi kubeba hiyo tuzo na kuiweka na kuileta hapa Tanzania. Kwa hiyo ni moja kati ya historia ambayo msanii Rayvanny amewahi kuiandika hapa Tanzania. Kwa hiyo hii tayari imeingia kwenye rekodi. Na kitu kikubwa kabisa, kabla sijakurudisha tena nyuma, kwanza nikulete siku ya jana. Siku ya tarehe 25 ni siku ambayo msanii Rayvanny aliandaa show nyumbani kwao Mbeya, na tunafahamu kabisa kwamba Rayvanny ni mzaliwa wa Mbeya. Sasa baada ya kuwa ameandaa show alitangaza kiingilio kitakuwa ni shilingi 5,000 kwa kila kitu ambacho kitaingia katika show yake ambayo imefanyika katika uwanja wa Sokoine. Lakini Simba mnyama mkali aka Chibudi Chibude akaona haitakiwi watu wa Mbeya tuwalipishe kiingilio, inabidi show ya Rayvanny all the way from WCB mkoani Mbeya iwe ni bure kwa ajili ya kuwashukuru Watanzania au watu wa Mbeya ambao wamekuwa wakisupport mziki wa Rayvanny.
Sasa kitu ambacho kilitokea baada ya Simba kuwa amesema hivyo, na show ilikuwa ni bure kabisa ile ambayo ilitokea siku ya jana katika uwanja wa Sokoine. Bwana, kama hujabahatika kuona show hiyo, ni kiukweli show ilijaza watu, kwa sababu hapa Tanzania hatuna utaratibu wa kutaja namba za watu au hatuna utaratibu wa kuhesabu watu ambao wanaingia katika show za bure. Tungeweza kutajia namba, huenda labda wale watu wanakadiriwa kuwa ni 30,000 ambao wamebahatika kuingia katika show ya Rayvanny kule Mbeya. Sasa baada ya watu kuwa wamejaa katika ukumbi huo wa Sokoine au uwanja huo wa Sokoine, Rayvanny ameweza kufanya bonge la show akiwa na mnyama mkali Diamond Platnumz, pamoja waliambatana na wasanii tofauti tofauti ambao wameweza kuwapagawisha wale wakazi wa Mbeya. Tunamwongelea mzee wa Box, tunamwongelea Mbaruru, tunamwongelea Young Dee, tunamwongelea mzee wa Nikagonge Nyage ambaye anafahamika kama Baddest 47. Tunaongelea watu tofauti tofauti ambao walikuwepo katika show hiyo. Sasa ubora wa hiyo show unatajwa na watu tofauti tofauti kutokana na kwamba ilikuwa ni show bora kabisa kuwahi kutokea mkoani Mbeya, kwa sababu watu wengi wameweza kutoa maoni na kusema kwamba ni show bora kuwahi kutokea. Lakini hata wasanii wenzake wameweza kwenda katika mitandao ya kijamii na kuweza kumpa Rayvanny hongera kwa show kubwa ndio dhati na kwa kitu kikubwa ambacho amekifanya nyumbani kwao jijini Mbeya. Licha ya kwamba show ya yule ambaye kwa sasa inafahamika ni kama Asimu wa WCB ambaye anafahamika kama Harmonize kule mkoani Kagera imeahirishwa, lakini Watanzania hawajaweza kwenda na kutoa vijembe kwa sababu Watanzania tayari tushawazoea, kwa sababu siku hizi mtu akifanya kitu kikubwa ni rahisi kuingia katika mitandao ya kijamii na kuanza kumponda. Lakini kwa upande wa Rayvanny imekuwa tofauti kabisa, kwa sababu Watanzania wengi wameenda katika mitandao ya kijamii na kuanza kuwapa hongera Rayvanny pamoja na Diamond kwa kufanya show kubwa, japo wanadai ilikuwa ni show ya bure. Na Harmonize licha kwamba show yake iliahirishwa kule mkoani Kagera kutokana na kwamba mvua iliweza kuharibu utaratibu, lakini watu wengi wameweza kwenda mbali na kuonesha ukarimu wa kumpa pole Harmonize kutokana na show ambayo alikuwa akiifanya, lakini imeahirishwa kule mkoani Kagera katika uwanja wa Zimbiile wilayani Muleba. Nikurudishe tena nyuma kidogo, ikumbuke mwaka 2019 bado ni mwaka bora kabisa kwa msanii Rayvanny. Rayvanny tulimuona mwaka huu alifanya collabo na binti ambaye anafahamika kama Nora Fatehi, na collabo inafahamika kama Pepeta, yani short ina jina la Kiswahili, japo Nora Fatehi sio Mtanzania, ni mtu wa Jamaica. Baada ya kuwa amefanya collabo hiyo imefanya vizuri kabisa. Sasa kitu ambacho kilimfanya Rayvanny avunje rekodi nyingine, ile ngoma imefikisha viewers milioni 10 ndani ya wiki moja, kitu ambacho hakijawahi kutokea kwa msanii yote kutokea Tanzania kufanya collabo yote kafikisha viewers milioni 10 ndani ya mtandao wa YouTube ndani ya wiki moja. Kwa hiyo ni kitu ambacho Rayvanny amekifanya kitu kingine kikubwa kabisa, au ni rekodi ambayo ameweza kuivunja kwa mwaka 2019. Kwa hiyo ilikuwa ni nafasi nzuri kwa Rayvanny kufanya collabo na Nora Fatehi na ikafikisha viewers milioni 10 ndani ya wiki moja. Ilikuwa ni bonge la story. Mafanikio mengine ambayo ameyapata mtu mzima Rayvanny katika muziki wa Bongo Flava kwa mwaka 2019 ni pale ambapo imetajwa list ya ngoma fulani ambazo ni 10 tayari, na ngoma 10 hizo ni ngoma ambazo zimetazamwa sana katika mtandao wa YouTube. Sasa zimetajwa ngoma nyingi, na habari njema kutokea Tanzania, ngoma ya Diamond Platnumz na Innoss'B all the way from Congo ambayo inafahamika kama Yope Remix ndio ngoma ambayo imeshikwa namba 1 katika listi hiyo, na imekuwa ni ngoma ambayo imetazamwa sana Afrika kwa mwaka 2019. Lakini vile vile ngoma ambayo Rayvanny alifanya pamoja na Diamond Platnumz inafahamika kama Tetema ni ngoma ambayo imeshika nafasi ya 5 katika listi hiyo. Kwa hiyo imekuwa ni kitu kikubwa kabisa kwa msanii Rayvanny, msanii kutokea Tanzania. Wimbo wake unashika namba 5 kwa nyimbo ambazo zimetazamwa sana Afrika. Inakuwa ni hatua kubwa kabisa na inaonyesha jinsi gani mziki wa Rayvanny na mziki wa Tanzania kwa ujumla unakuwa. Sasa nikurudishe tena kwa siku ya jana ambayo ilikuwa ni siku ya tarehe 25. Rayvanny ameweza kufanyiwa kitu kikubwa ambacho si rahisi, ambacho kila mtu yote anaweza kafanyiwa. Bwana, tunafahamu kabisa kwamba waziri mwenye zamana ambaye anafahamika Kama Mheshimiwa Harrison Mwakyembe ni mzaliwa wa mkoani Mbeya. As this time around yuko mkoani Mbeya, ameenda kuenjoy Christmas na familia yake, lakini aliweza kupata nafasi ya kuhudhuria katika show ya Rayvanny na aliweza kuongea maneno mazuri kabisa juu ya msanii Rayvanny. Alisema hivi, Rayvanny ni msanii ambaye ndani ya miaka kadhaa tutamuona mbali, na ninachofurahia mwanangu Rayvanny ameweza kurudi nyumbani na kutoa shukrani kwa wale watu ambao wamekuwa wakisapoti mziki wake. Akasema uzuri wa kuwa na mtoto mzuri ni pale ambapo mtoto anakuwa amekuwa machua, sasa unamwachia kwamba aende nje kutafuta, lakini mwisho wa siku anarudi nyumbani, anarudi akiwa ameshika kitoweo. Kwa hiyo Rayvanny ameonekana ni kama mtoto ambaye ameondoka Mbeya ameenda kutafuta, lakini mwisho wa siku amekuja kurudi Mbeya na matunda mazuri, yani ndio kitoweo ambacho alikuwa anakimaanisha. Amerudi nyumbani akiwa ameshikilia tuzo ya BET, ambapo hiyo tuzo haijawahi kuingia Tanzania, tofauti na ile ambayo alikuwa ameishika yeye anairudisha nyumbani kwao Mbeya. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kikubwa kwa msanii Rayvanny kupewa sifa hizo na Mheshimiwa Waziri. Pia mtu ambaye ameweza kumpa sifa kubwa ni Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ameweza kumsifia sana Rayvanny kutokana na kile kitu ambacho amekifanya siku ya jana pale mkoani Mbeya, na Diamond amesema bila Rayvanny huenda mimi nisingefika Mbeya kufanya show siku ya leo, na huenda nilikuwa siwafahamu mtu kama mzee wa Box, nilikuwa namuona tu kwenye TV, lakini leo nimebahatika kukutana naye kwa sababu ya Rayvanny. Nilikuwa simfahamu mtu kama Toxic Star, lakini nimekutana naye kwa sababu ya Rayvanny. Akasema mtu mwingine ambaye nilikuwa simfahamu alikuwa ni Baddest Kagonge Nyagi, nilikuwa simfahamu ila nimekutana naye kwa sababu ya Rayvanny. Rayvanny, nakushukuru sana, umefanya kitu kikubwa hapa nyumbani na hamna fadhila kubwa kama hizo. Sasa Watanzania wengi wanasubiria show ya Diamond ambayo itaendelea kule Kigoma siku ya tarehe 31. Let us wait and see tuone ni kitu gani kita happen, lakini Rayvanny kwa sasa ameweza kupewa sifa kubwa na watu tofauti tofauti ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Mimi najua na maoni, tuweze kuniwekea maoni yako kwenye comment section. Boom shaka.